Procédure wala processus za élection. Normalement élection ilikuwa repoussée, motif gani mimi na wewe hatujui. Ilikuwa repoussée normalement élection ya président wa Mbondo Fédéral Canada ingekuwa le 30 juin, mais iko repoussé mpaka tena ku 20 août. Okay, sujet iko ya kuongelea juu kuhusu, naona muko informé, batu wenye kukuwa informé, il faut mujiulize, mujue élection haitakuwa tena le 30, peut-être mko mshajiandaa tuchague président wa M ya Mbondo ile 30, le élection itakuwa le 20. Anyway, kwenye tuko naenda ni juu tunaenda ni analyse zangu mimi, stratégie ya élection itakuwa jouée aye, parce que chaque élection, quelquefois ma élection ku niveau international, ku niveau national, ku niveau wapi, élection zote zinakuwaga na jouer na socio culturel. Socio culturel, hii élection itajouer socio culturel ya kabambi sana. Tuko na bakandida batatu kama tunajua, tuko na Pasteur Janvier Biambo Ebuela, tuko na Remi Kisasu kama vile tena Kisasu Mutambala, tuko na bwana Etu Dunia Zibenga Ebenga Babalao. So kwa bakandida batatu nataka niende kuanalyser kuhusu candidat umoja wa kwanza na wa pili na watatu, koma sijasema eti mwenye iko place ya kwanza, umoja baada ya nyingine, paske tuko na bakandida batatu, tuna privilégier kwanza Sofia kukua élection kusikua élection, automatiquement Sofia Lukalula alishapita. Kwa bakandida batatu tuanzane kwanza na Pasteur Janvier Biambo. Pasteur Janvier Biambo yeye stratégie yake ya mingi, nani base yake, tuseme haitufanye base yake ya mingi benye bataweza kusema eti bamwaccompagner Janvier aganye élection ni ba pasteur. Ni ba pasteur koma parce que ba pasteur ebo ndio bako na contrôler, na kama vile unajua culture yetu ya sisi Babembe, au moins 80% wala 90% Babembe bote ni Bakristo. So Janvier akiutiliser campagne yake sana, ba pasteur bakisema mwaccompagner Janvier ataweza kuwa élu massivement na Babembe na ataweza kupata victoire moya ya kabambe, parce que ukisema ba pasteur bakisema ba mwaccompagner bataweza kujouer campagne ya kabambi sana kwa Bakristo babo, Bakristo babo aye, parce que unajua sisi binadamu, unajua mtu mwenye anabeba foi zetu, tunakuwa nampatia confiance ya zaidi. Donc ndio ile nilienda kusema Pasteur Janvier électorat yake ya mingi yeyo itatoka kwa makanisa. Quelque soit unajua ba pasteur bako kimasa, quelque soit bataweza kuwa na manani yabo, ma différence yabo, lakini wakati ya hivi batakuwa nina uhakika bataweza kuwa ba conservateur bamwaccompagner Janvier Biambo kama vile pasteur mwenzabo, pour que Mbondo kwanza abebwe kwanza na ba pasteur na wafanyakazi ya Mungu, peut-être ataweza kufanya changement ya mingi sana. Donc bwana Janvier Biambo, cheza lobby kwa ba pasteur. Bapasteur bakuaccompagner Canada, bapasteur wa Babembe tuko nabo karibia 20 30, na hao bapasteur 20 30, ukisema eti bwana bota baweze kukubali bakuaccompagner peut-être 20 par exemple 20 pasteur ba makanisa tofauti, bakisema eti bakuaccompagner, itaweza kuwa lobby ya kabambi yenye itaweza kuchanger tendance ya batu. Unaona batu banakuya kukuvoter na utaweza kuwa voter na avance moya ya kabambi sana. Hizi ni analyse zangu na niko naona gisi wa pasteur kama kuko nani lite ya mwa pasteur akwagi na mtutu bataweza kumaccompagner atanke bersie Babembe ba mingi tuko ba Kristo, na kwa kuta yeye ataweza kupata vote ya mingi kutoka kwa Kristo, parce que avec gisi wataambiwa amen amen, Bwana Yesu asifiwe, Janvier hivi. Unaona hivi vyote vitu itaweza kusaidia sana Janvier apate kwa hii élection. Tunaenda candidat wa pili. Candidat wa pili anaitwa Remi Kisasu, très jeune. Avantage ya Remi, yeye ni jeune tena mwenye alikulia mu diaspora, ana maîtriser Canada mzuri sana. Donc yeye ni jeune lakini aisha kuwa papa, aisha kuwa, unajua ma culture zetu, kisha kuwa papa na watoto huko de banakuwa na kuconsidérer peut-être kisha kuwa mzee, lakini Remi ukingali jeune na unajua jeunesse ya Mbondo, majorité watu wote wenye batavoter ni cohorte yako yenye ulikuwa nayo mu Canada, ulibaaccompagner kwa mariage, kwa madossier tofauti. Donc Remi Kisasu aki jouer carte yake tu ku bajeunes, na kwa kweli bajeunes banamsema sana, na wewe ni mtu una maîtriser Canada mzuri, unajua Canada West na Canada Est, Canada anglais na Canada francophone. Donc jeunesse ya mingi ikisema iko accompagner, utaweza kugagner hii élection. Donc juweka ukuwe na base, unajua kweli utakuwa voté na watu tofauti, lakini mu élection hauwezi kukosa base.
Na wakati uko na base yako kule kubase kule ndio unajua bwana, kubase nitaweza kwenda kutafuta électorat ya 50%. Hizi zingine couches tofauti unaenda kutafuta recette za kuja kwa accomplir ile victoire yako, kwa sababu kwanza hakutakuwa deuxième tour, le meilleur gagne. Mwenye atakuwa na pourcentage atashinda mtu mmoja tu anagagner élection. So bwana Remy, avantage yake yeye ni jeune, aliwahi kuwa populaire kwa jeune. Est-ce que kweli ile popularité yake watakumaccompagner ile iko na relation mzuri na bajeunes bote ba Canada? Kama iko na kwa popularité ya mzuri mu bajeunes ba Canada, Remy ataweza kugagner élection. Tunaenda kwa bwana Zibenga. Bwana Zibenga yeye base yake, Zibenga ni star. Zibenga ni star, base yake ni banamuke, banamuke bote ba Canada bako pour Zibenga. Cela veut dire Zibenga iko na ile avantage, ataweza kwenda kutafuta wale banamuke ba mukanisa. Zibenga ataweza kwenda kutafuta bale banamuke ba jeunes kwa électorat ya Remy. Donc unakuwa kuta Zibenga ye base yake ya mingi sana iko kwa banamuke, banamuke bote bako pour yeye. Sijasema eti banamuke bote wataenda kumvoter Zibenga juu banamuke bote bako pour ye wakati ya élection. Élection ni kama vile nisema hata mukanisa iko watu wote juu wanaenda mukanisa wakusikia we pasteur tumuvote Janvier na tunamuvote Janvier. Élection kwanza na vote ni siri, ni siri ya mtu na ni choix ya mtu. Aweze hata quelque soit hata tuko mcouple, aweze kumwambia bwana yako, bwana umuvote mtu fulani, aweze kumwambia bibi yako umuvote mtu fulani, wala mtoto yako. Heureusement tuko mu pays démocratique ya Canada, kila mtu iko na liberté yake, iko na choix yake. Donc ndio avantage ya Zibenga. Zibenga iko très populaire kwa banamuke na benye batavote mwe élection sana ni banamuke. Donc avantage ya Zibenga yeye, banamuke batamuvote sana. Donc yeye campagne yake ya mingi sana akiutiliser banamuke, Zibenga ataweza kuwa na victoire ya kabambi sana. Na mtu najua kisi banamuke banakuaga na émotion, na ukiona hata macritiques ya mingi wala macommentaires ya mingi iko natoka kwa banamuke. Donc banamuke bako pale pour élection. Juu majorité se banaume tunakuwa ba négligent, peut-être kuko benye batakuwa kukazi, kuko benye batapenda baende kuparticiper, mais ebo banamuke banaendaga na kitu na émotion. Donc Zibenga ataweza kuwa vainqueur kwa hii élection. Banamuke bote bote gisi banamupenda, bakisema eti baende kumuvote, Zibenga ataweza kuwa vainqueur wa kabambi sana. Narudilia tena, sijasema eti kwa sababu bajeunes bale bajeunes bako kule, bale bajeunes bakose kumvote Remy baende kumvote Zibenga. Ah, kila mtu ni choix yake. Hii ni analyse yangu, nisema gisi électorat iko itajouer na socio-culturel. Zibenga yeye iko populaire sana kwa banamuke, électorat yake ya mingi itajouer sana kwa banamuke. Remy iko électorat yake itajouer sana kwa bajeunes, ajue gisi ataconvaincre bajeunes. Donc ataweza kwenda kutafuta zimoja ingrédient kwa ng'ambo ya Zibenga kwa wale banamuke ba Zibenga, na zingine ingrédient kwa wale banamuke ba makanisa. Janvier naye victoire yake itaweza kuja ye bale banamuke bote bako benye banakuaga bafana ba Zibenga wala bako pour Zibenga. À partir ya Bwana Yesu asifiwe, bapasteri wakibaconvaincre bataweza kwenda kumvote Zibenga. Bale bajeunes benye bako ku banamuke benye bako naingia ku makanisa bakifata Bwana Yesu asifiwe, ile élection ya Remy itaweza kujimigrer kwa bwana Janvier. Donc élection ikigali tellement compliqué, lakini tendance ya sondage kuko changement ya kabambi sana, kuko changement ya kabambi, kuko écart ya kabambi sana. Avec gisi niko naendelea na sondage yangu, naogopa kusema tuko na ngoela kwanza siku zisogee, na kwa sasa hivi plateau ya Wifffa TV iko wazi, itainvite bacandidats, itafanya interview, nisha recueillir ma questions tofauti tofauti ya babembe benye bako intéressés kweli juu ya zenye nitaposer bacandidats wetu. Kumbe tuwapatie chance, le meilleur gagne. Kila candidat aprofite kufanya campagne yake ya mzuri. Mwe wote muko ba meilleur candidat. Nishawaambia kila mtu base yake. Narudilia tena, Pasteur Janvier, jouer na bapasteur, jouer na bapasteri wenzako bakuchesee lobby ya kufanya campagne. Hayakuwa zambi, hayakuwa zambi bakuwa accompagner. Mtu anakuwa kuwa accompagné na wenzake wakati ya shida na wakati ya raha. Bwana Remy Kisasu, base yako wewe ni bajeunes, una maîtriser Canada mzuri. Jouer lobby yako ku bajeunes, batakuwa accompagner, bana kumaîtriser très bien. Wewe ni fruit ya diaspora. Même hata Zibenga, Zibenga ni fruit ya diaspora, lakini wewe na Zibenga base yako wewe sitakuficha iko kwa banamuke, na banamuke ndio batavote ba mingi sana. Maintenir base yako kabisa bwana, ku base yako kwa sire bwana. Mimi campagne yangu nitajouer kwa banamuke. Huko kwingine kuma kanisa utaweza kwenda kutafuta kidogo, kwa bajeunes utaweza kwenda kutafuta kidogo, unaganya, unakuwa vainqueur, unakuwa président wa M ya Mbondo du Canada fédéral. Kama vile Remy na wewe na kusouhaiter bonne chance, jouer campagne yako kwa bajeunes, utaweza kwenda kutafuta bajeunes kukaya Zibenga ya banamuke na kukaya kukanisa. Bwana Pasteur Janvier, jouer campagne yako, utaweza kwenda kutafuta Bakristu kukaya ya Zibenga na kaya ya Bwana Remi. Okay, ndio hiyo ilikuwa ni analyse yangu, ilikuwa ni analyse yangu. Okay, merci mwende.